The King of Tree, mfalme wa miti Tanzania, niite Kapilima Wizadi au Dr. Kapilima, na nimewasili tena katika mwendelezo wa masomo yetu kupitia YouTube chaneli hii, na kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, like, comment na kushare, na utaendelea kujiunga nami kwa kuendelea kupata masomo zaidi na zaidi. Na leo nimeleta somo jinsi ya kurudisha upendo uliopotea. Jinsi ya kurudisha upendo uliopotea. Tunakuta katika nyumba watu wanavyoanza mahusiano wanakuwa wanapendana sana, lakini inapofikia kati basi yanatokea mang'aung'au, mauzahuza yanakotokea, watu wanaanza kutokuelewana, kutofautiana au kugombana. Na hata kama ni kama mahusiano bado hamjaoana, lakini huwa inatokea. Sasa leo nawaleteni somo hili ili muweze kujisaidia endapo mnatokewa na matatizo kama hayo. Ni mtoto wa Kapilima from Uranga, yes, Mdwewe family ndio analeteni masomo haya, na Instagram utanitafuta kama Khalid Kapilima, Kapilima Wizadi au Dr. Kapilima, lakini Twitter utanifollow kama Kapilima Wizadi. Facebook utanitafuta kama Khalid Kapilima, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima au Maarifa Yangu ambaye ndio ukurasa wangu. Lakini kule Telegram imo pamoja na WhatsApp utanitafuta kwa 0653868559, 0653868559 na 0763220257 na 0763220257. Gongo la Mboto mwisho wa lami, nyuma ya msikiti wa Shia ndiko ninakopatikana. Uliza Dr. Kapilima utaletwa ofisini. Lakini Gongo la Mboto mwisho karibu na St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary, wewe utaikuta duka pale kwa nyuma kidogo limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Utapata dawa za kila aina zote ambazo unazozitaja utakwenda kuzipata pale. Tunaendelea na somo letu, jinsi ya kurudisha upendo uliopotea. Hata kama mtu yuko Marekani, yuko Asia, yuko wapi, wewe unaweza ukajitengenezea nyumbani na akarudi bila kupenda au mahusiano yakarudi tena. Kama alikuwa anakutumia pesa atakuwa anakutumia na mambo yatakuwa mazuri. Miti yenyewe ni hii hapa, sikiliza kwa makini. Utatafuta mti unaitwa Naja Masara. Hii dawa inataka kufanana kama na mkurungu, inaitwa Naja Masala. Alafu utatafuta dawa hii inaitwa mkurungu. Mkurungu. Utakwenda kutafuta dawa inaitwa umugarura au mgalula. Umugarura au mgarura. Utakwenda kutafuta dawa inayoitwa mwenda, inayoitwa mwita, pamoja na dawa inayoitwa mpapatiko. Utachukua chumvi pamoja, chumvi ya mawe pamoja na sukari, utachanganya na mafuta ya kura. Utakwenda kuchukua na mafuta samri ya ng'ombe utachanganya. Dawa hii utakuwa unachoma asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Wakati huo wewe mwenyewe utakuwa unaoga mwenda uliochanganywa sukari na chumvi asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Haitochukua siku nyingi, mapenzi yatarudi kama zamani, mawasiliano yatakuwa mazuri kabisa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwingi wa baraka, mwenye kunemesha neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa. Anasema yeye lolote litakalotokea basi haliwezi kusimama bila ruksa yangu. Kama uamini, shauri yako. Kama unaamini basi endelea kuamini. Ni mtundu na mtafiti wa tiba asili Tanzania, niite Dr. Kapilima, Kapilima Wizadi. Ukiwa nje ya nchi unatamani kupata dawa zangu basi utatumiwa. Ukiwa mkoani unahitaji kupata dawa zangu utatumiwa. Kwa wale mliokuwa nje ya nchi, napatikana Tanzania, Dar es Salaam, Gongo la Mboto mwisho wa lami. Kwa wale mliokuwa mikoani, ninapatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto mwisho wa lami. Kwa wale mliokuwa Dar es Salaam, napatikana Gongo la Mboto mwisho wa lami, karibu na msikiti wa Shia, uliza Dr. Kapilima. Kwa mawasiliano taandika namba ya chini hapo, lakini kwa mambo mengi tunaweza tukashauriana kupitia WhatsApp, kupitia Facebook, Instagram kama Khalid Kapilima, Facebook Khalid Kapilima, Dr. Kapilima au Kapilima Wizadi au Siri ya Mitishamba Dr.